Mbona umekaa hapo?
Njaa ilikuwa inaniuma mama.
Njaa inauma? Hivi ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Unasemaje? Naongea na wewe. Afu wakati mimi unapoongea na mimi, sipende unitumbulie macho yako. Umenisikia? Si unanisikia vizuri? Vile vyombo pale osha nani?
Mimi.
Uoshe wewe. Kwa nini umekaa? Kumbe hujanijua. Hivi tangu mimi muda wote ninapokwenda zangu pale msibani, nimejua rada umeshamaliza kila kazi. Na nilikwambia naomba nifulie kanga zangu ili zipate kukauka. Si unaniona kanga zenyewe za jinsi hizi nyeupe hizi. Hizi zinachuja hizi kanga. Nimekwambia nifulie zipate kukauka. Umejiweka tu, una nguvu ya nini? Una nguvu ya nini nakuuliza? Nisikilize nikwambie. Hakuna unapoongea na mimi naomba kwanza.
Mama.
Inuka. Inuka.
Mama.
Chuchumaa. Hapa. Kuna moto hapa. Beba ndoo. Inuka. Chote maji hapo sina kutoka. Shenzi wewe, mbwa mkubwa wewe, nguruwe, paka mweusi. Kachote maji uje kuosha vyombo hivi na naingia zangu ndani nikitoka hivi vyombo nisikute. Nisikute vyombo na wewe nisikute nguo. Tumeelewana? Kenge mmoja, kenge mweusi. Taka kutaka kunisumbua mtoto mmoja kwa sababu gani? Wewe vipi? Nimesema uende.
Mama, ona sasa ninavyoteseka. Mama, umeenda wapi mama? Mama rudi. Mama yangu rudi. Ona sasa. Ona. Mama yangu. Mama rudi basi. Ona sasa. Kula mpaka nioshe vyombo. Mama yangu. Mama yangu.
Hivi bora ulivyokuja. Maana ili swala la mwanangu ndo linanukia. Ndio si unajua ndo mwanetu ndo karibuni. Sasa ndo ataolewa. Sasa swala ndo linakaribia.
Na mimi wifi nilijua tu. Nikasema bora niende kwa wifi yangu tukafanya nini? Tukapange.
Ndio.
Shughuli ipangike, iwe pambe. Na ndio maana leo nimekuja.
Ah, shughuli imepangika. Mimi tena ifi yako yumo humo ndani. Nishanunisha yumo humo ndani. Tena nimekuja. Bora ulivyokuja hapa umwambie vizuri mwanao manake aniheshimu.
Anajinunisha ili iwe.
Sijui. Yumo humo ndani, ngoja nimuite.
Kwanza kabla hujamuita. Wewe umeolewa. Mimi nimeolewa.
Ndio.
Sasa mbona tukuendelea na masomo?
Ataolewa wifi, mimi nataka mtaa mzima wajue kama mwanangu anaolewa Ashley, mtaa mzima. Mimi ndo mama Ashley. Kwa nini asiolewe? Ndio atajifanya kusoma kitu gani? Mimi mbona nimeishia la saba na nikaolewa na nikamzaa yeye.
Na mume mwenyewe ndio mimi. Si ndio tumekuja kukuoa?
Ashley! Ashley! Njoo kunajifungia ndani unafanya nini hapo?
Hivi yeye ndo anakaa kabisa na kutingisha tingisha hapa, sitaki kuolewa. Kwa shule gani anaenda kuisoma? Hebu kwanza aje hapa mimi nimuone.
Tangu nilipomwambia habari ya ndoa, ajifanya kununa, ukimtuma anajifanya kunibibidua, alifanya mimi anibibidua mimi. Kuolewa Ashley lazima aolewe.
Anakubibidua wewe. Mimi aje hapa nimuone, nimwambie alafu nimuone anibibidua. Marhaba mwanangu, jambo. Ah, mtoto wangu mzuri wao. Wewe. Sasa mbona mwanangu umetoka ndani umenuna? Uso wako wote umejaa kisirani.
Wifi, mwanangu mbona ana furaha mwanangu kipenzi, karibu harusi yake anaolewa, sio na furaha kwa sababu gani?
Na mimi nimefurahi na ndio maana wifi yangu nimekuja.
Nimejua ndoa ya mtoto wetu karibuni inakaribia.
Ndiyo.
Yaani tuje kupanga harusi ya mwanetu iwe iwe safi.
Pambe.
Mimi shangazi sitaki kuolewa.
Lakini shangazi, mimi sitaki kuolewa. Unachotaka wewe mwanangu nini?
Mimi nataka kusoma.
Mwisho wa kusoma nini?
Pata maendeleo.
Lele wewe, maendeleo mazuri gani? Mimi mbona nimeishia la saba na nikakuzaa wewe, mbona maendeleo ninayo ndio hivi napendeza. Maendeleo nataka maendeleo gani? Kusoma dini. Kusoma kuna dini gani?
Wifi, hebu subiri kwanza. Yaani wewe umeng'ang'ania, mimi nataka nisome niwe na maendeleo. Kwa maendeleo gani utakayapata wewe? Olewa, utapata maendeleo.
Lakini shangazi, ni wote hamkusoma. Mimi nikisoma nikifika ngazi za juu sinakuja kuwasaidia.
Ngazi za juu ziko wapi? Hivi huyu asikusumbue, huyu ataolewa. Ngazi za juu ngazi gani unazojua wewe?
Kwanza naomba hicho kijola nikiona.
Sare pambe. Hichi hapa kijola pambe. Hichi hapa hichi. Hichi cha sare yangu mimi pamoja na majirani zangu hapa mtaani. Ila wewe hivi funga sare yako. Sitaki tuchanganyane sare hapa hivi.
Na kwa nini siwezi kuchanganyana na wewe sare? Mimi nina sare hizo. Huyu harusi yake si Ijumaa, mimi toka Jumatano, Alhamisi. Yaani Jumatano ile tunavaa ile fagia uwanja. Alhamisi ile karibishia wageni. Ijumaa mama.
Sasa hivi sikiza nikwambie.
Huyu nasi tutamnunulia.
Hivi sikiza nikwambie. Unamwona mwanao alivyokuwa jeuri?
Yaani mjeuri.
Unamwona mwanao alivyokuwa jeuri anaondoka hapa kwa dharau.
Nimemuona. Lakini nachokwambia ifi yangu hata sikusumbue. Huyu hataki ataolewa. Akitaka ataolewa.
Asitupande kichwani, cha muhimu tumtafutie somo akae amfunde ndani, asitupande kichwani. Wewe unalionaje hili swala?
Sasa subiri. Kabla tujamtafutia somo wa kumfunda, kwanza tumwite yule na kaka kumcheza kwanza. Kimya kimya. Tukimaliza hapo anaingia somo wa harusi, anamfunda Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndio.
Nakuamini.
Huyu hataki asitaki ataolewa tu. Sisi wote tumeolewa.
Sami. Sami mwanangu. Njoo mzwandangu, njoo. Nenda pale kwa Mange.
Usiniite mzwana, niite Sisemi.
Sisemi. Sisemi mwanangu. Nenda pale kwa Mange kaniletee pumba. Nenda mwanangu pale kwa Mange kaniletee pumba. Usichelewe, maana wewe nakujua, usicheze njiani mwanangu.
Nisichelewe au nichane?
Usichane mwanangu, nenda. Fanya haraka. Maana kwa kucheza njiani. Fanya haraka, ukifika kwa Mange tu mwambie akupimie, akulete ulete hapa pumba. Umesikia? Letee pumba mwanangu eh.
Mama kantuma pumba. Mama nimependeza hivi.
Umependeza mwanangu. Lete pumba eh.
Pumba.
Kaniletee pumba.
Pumba. Mama kantuma pumba. Mama kantuma pumba. Mama kaniagiza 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 pumba.
Funga na ili hapa itakuwa la ngapi?
Nimebahatisha tu, wewe huna uwezo wa kunifunga wewe.
Nimebahatisha kila kitu nakubahatisha mwanangu.
Sinakwambia.
Ah, ushaanza tena mambo yako.
Sema mtani. Naona jana umekutana na walevi, ukawatandika goli 6.
Usiseme goli 6 Kanyemba. Nimemchukua milioni 30. Yanga, usikilize nikwambie. Yanga kuichezea kichwa kichwa. Ndio ukiingia kichwa kichwa. Ukiwa unacheza
wewe acha kuongea pumba. Wewe unaongea pumba.
Wewe Wewe tumefanyia utopolo ile.
Wewe pumba.
Ile timu takataka ndio. Ah, wewe Wale shaingia tushagonga.
We pumba. Mimi naomba we pumba. We pumba.
Shikamoni. Shika. Mama kanituma. Kaniagiza.
Baadaye bwana. Ila kama kawaida.
Eh.
Nishakufunga goli zako.
Naona unaenda kubeba taka.
Hamna mwanangu. Wewe acha.
Haya bwana, ndo kazi zako hizo kubeba taka.
Twende nyumbani, mama anakuita. Mamangu, mama. Huyu hapa nishamleta. Mamangu huyu hapa ndo kakuagiza huyu.
Mwanangu, sikukuagiza pumba huyo. Mimi nimekuagiza pumba za kula kuku. Kuku.
Jamani dada. Dada samahani, mimi si Pumba. Mimi naitwa Kibarabara jamani.
Samahani mwanangu, samahani. Mwanangu, mimi nilimwagiza pumba za kula kuku. Huyu mwanangu jamani.
Mimi mama kanituma pumba. Nimeenda nimemleta pumba ananiambia mimi sitaki hapa.
Mwanangu, mfano usifanye hivyo. Usifanye hivyo mwanangu. Hmm? Nipe basi hela niende mwenyewe.
Hela nimemwagiza pumba nimempa.
Umempa yule mwanangu 1000 ndio ile ile naitegemea. Kuku atakula nini sasa?
Hata hizi mnaagiza.
Mungu wewe, ni maswaiba gani haya?
Baba, shikamo.
Eh? Wewe ndio mwanangu ndivyo ulivyo hivi?
Hivi baba, uone mwanao nilivyopendeza?
Mungu wangu wewe. Eh?
Unajua baba, mwanao mimi mzuri eh?
Na mmeitwa mzuri.
Hamjakosea kunizaa.
Ah.
Sasa baba, hivi unaona raha kuishi kwenye nyumba kama hii?
Wewe umezaliwa humu. Umekulia humu. Dada zako wote wamezaliwa humu. Wewe unataka kuwa kama dada zako?
Sasa sikilize baba, mwenzako nimepata mchumba anataka aje anioe.
Eh? Utakuolewa wewe? La haula la quwwata.
Baba akishasema anataka kuja kunioa, anataka kubadilisha maisha yetu jamani baba.
Niondolee wa uchafu wako. La haula la quwwata. Bala hili balaa, wallahi mimi Mungu kanishushia balaa. Hili si balaa hili. Wewe mwanamume uolewe. Na dada zako nao utasemaje huko ndani?
Baba wewe, angalia mtoto wako nilivyokuwa kipotabo. Eh? Angalia nilivyokuwa na kitako. Hivi baba wewe, Mungu akupe nini jamani?
Niondolee uchafu wako.
Baba nao ushaanza kunikera tayari baba bwana.
Nenda bwana, niondolee. Nitasema nini mbele ya mashehe wenzangu? Nitasema nini kwa msikitini?
Ushaanza kuniboa wewe. La.
Eh? Hii si aibu unataka kunipa? Nenda bwana. Nenda katafute babako huko.
Ah. Ovyo.
Mwanamume ti mwanamume, mwanamume.
Ushaniboa tayari baba.
Nenda bwana, mimi sina mtoto.
Ushaniboa, ushaniboa baba, ushaniboa.
Sina mtoto mimi bwana, sina mtoto.
Ushaniboa mimi mtoto wako kipotabo kama hivi.
Sina mtoto. Nasema sina mtoto, nitakaa humu mpaka nifie humu.
Nalipa.
Hiyo ghorofa nenda kajenge kwa mamako.
Baba naye ananiboa kwa baba naye.
Haya mambo ndio ya kisasa haya. Upotevu wa jamii. Mtoto mwanamume unataka kuwa mwanamke? La haula la quwata. Mungu nusuru.
Sitoki chizi. Kuna kibaka changu hapo.
Jamani mjini. Samahani yangu. Jamani mjini pazuri we acha. Kamwambia dada eti nisiondoke. Kaka. Kaka we. Kaka shikamoo.
Marahaba.
Kaka samahani, samahani sana. Nimekuja mjini mimi huku kumtafuta dada yangu. Mimi sipajua anakaa wapi? Eti unapajua anapoishi dada yangu?
Napajua alipokaa dadako.
Kweli?
Anaitwa nani kwa dadako?
Si umesema unamjua anaitwa Mwajuma sina shobo.
Ah, namjua anakaa hapo mbele hapo.
Kweli unamjua?
Namjua.
Kweli unapajua?
Twende kusindikiza.
Wewe. Kweli?
Asante sana kaka, asante sana baboja, baboja sana. Baboja kulumba.
Ende usaidie begi.
Begi langu sasa la nini?
Unataka nikupeleke kwa dadako sikupeleke?
Basi nataka nipeleke shika. Ila kuna hela zangu za korosho kaka, tafadhali. Haya. Uwi. Yaani kweli kaka. Umefika kwa dada?
Umeshafika.
Jamani.
Unasikia? Mbona ile miti?
Eh.
Miti ile bado umeiona?
Eh.
Ile miti umeiona bado?
Si ile. Eh.
Umeona ile miti?
Eh.
Ile bado miti umeiona?
Nini? Eh, wewe kaka wewe. Mjini hauna huruma. Mjini hauna huruma. Begi langu jamani. Begi langu lina hela ile. Mungu wangu mimi mjini nimekuja begi langu na kila kitu. Yeah! Mama yangu.
Pause. Ala chali chali, action.
Ala chali, pita mimi. Mungu wangu begi langu mimi, begi langu na kila kitu. Kuna hela kule nimeacha na bibi yangu za korosho. Begi langu mimi jamani. Jamani begi langu.
Haya, vipi kaka?
Hivi dada, hivi kweli una akili kweli wewe? Utu uzima wako wote huo, huna hata haya, pumbavu mkubwa wewe. Hivi wako ni kumchomeka kweli mara kijiti? Mtoto mdogo kama yule.
Haya. Kama nikimchomeka kijiti huyu ni mwana wewe au mwanangu mimi?
Hivi dada kweli wewe una akili kweli hata utu uzima wewe? Utu uzima wako wote huo ukaenda kumtia mara mtoto mdogo wa miaka 8 kijiti. Na wewe kweli umekubali kweli kuchomekwa kijiti? Wakati unachomeka kijiti ulikuwa wapi? Yaani dada wewe huna hata akili hata kujifikiria. Huyu ni mtoto mdogo sana, ndio kwanza ana miaka 8.
Afadhali ya huyu nimemweka kijiti akiwa na umri wa miaka 8. Mimi hapa nimeweka kwanza, mimi nimechelewa sana. Nimeweka kijiti nikiwa na umri wa miaka mingapi? 16. Sasa nimeona bora mwanangu nimwaishe mapema, nimweke kijiti. Kwa nini afike umri mpaka niliofikia mimi hapa?
Sasa dada, ndio malezi gani haya?
Malezi gani vipi? Kwani si mwanangu mimi? Kwani mwana mtoto wa nani? Wa kwako wewe? Huyu ni mwanangu mimi.
Nimemzaa mimi, nimemweka tumboni miezi 9 ni mimi. Hakunisaidia mtu yoyote. Kataza mwanao. Sio huyu. Huyu ni mwanangu mimi. Tena kijiti hiki. Shika hapa uone. Hiki kijiti. Mimi tangu na miaka 16 nimeweka kijiti. Na mpaka sasa bado naendelea hiki.
Huyu Maya mtoto mdogo sana. Kwanza mtoto akishazaliwa anakuwa mali ya serikali. Sijui unanielewa? Na huyu bado hajafikia kutoka kwenye mikono ya serikali. Hiyo serikali yenyewe haihitaji mtoto kumchoma kijiti kama hivi.
Baada ya serikali kama nani kaite magreda, manani majengo yote ya polisi yaite hapo, na mimi nita polisi. Huyu ni mtoto wenu, mmemzaa nyinyi, nimemzaa mimi. Hakuwazaa polisi wala haukumzaa wewe. Kamchukua mwanao nani Sabrina, mpeleke nani huko, sio huyu. Njoo mwanangu.
Mimi najua dada, mtoto akishazaliwa anakuwa mali ya serikali. Sijui unanielewa? Na huyu mtoto mdogo. Hivi dada, unamfunza maadili gani mwanao?
Serikali nani bwana? Serikali nani? Mimi najua serikali, serikali unajua wewe. Huyu sio mtoto wa serikali, mwanangu mimi nimemzaa mimi. Tumboni nimemweka mimi miezi 9 tumboni kwangu mimi na nimemzaa mimi. Nimelea mwenyewe. Hiyo serikali mimi nimeona kuja kunifuata kuja kunisaidia kulea, ndio mambo mwanao siku moja tena nikamlee. Huyu mwanangu mimi. Kaka sikiza nikwambie. Unapotoka nyumbani kwako, mguu moja, mguu mbili, mguu tatu, mguu nne na kwenda zangu kwa dada. Ukija hapo uje na mambo ya maana, maneno ya maana. Sio kuja kuniambia habari ya mtoto sijui kijiti, sijui kimefanya nini, sijui kimefanya nini, huyu mtoto hakuhusu. Huyu wa kwangu mimi. Sawa? Sijui umenielewa? Ah, mwanangu wewe. Mtoto huyu cheka alipopendeza. Wana kae kae tu kama watoto wa vijijini. Mwanangu nimempaka wanja. Nenda bwana. Unapofika hapa njoo na kauli nzuri, njoo na maneno mazuri. Sio kuja kunapata kijiti, kijiti, kijiti. Wewe kijiti kinakuhusu. Kaweke wewe basi.
Dada unatukana?
Sitaki. Nikukane nakwambia ukweli. Wewe vipi bwana, nenda bwana. Nenda.
Dada.
Sasa si wewe.
Hivi ya maadili kweli mazuri jamani haya? Serikali mpo wapi jamani?